Marehemu alikuwa kwenye pikipiki, ni abiria, unaona, wote walikuwa wanaelekea hivi, sehemu ilikuwa inaelekea hivi na pikipiki ilikuwa, wote walikuwa kwenye mwelekeo mmoja. Sasa kwenye overtake mwenye pikipiki, huyu dada alikaa ile mikao yao kama wanavyokaga wakina mama kwenye pikipiki. Sasa kwenye overtake dada ndio akaanguka chini, sehemu imempitia.
Nilikuwa na washauri kina mama tuwe tunakaa style ya kiume, kwa sababu hii ajali ilipotokea huyu mama alikuwa amekaa kikike, kwa maana alirushwa hapa na bumps, na ndio maana akaangukia upande wa kwenye lami, alafu sehemu ilikuwa imetoka hivi ndio ikamkanyaga ubongo.
Ndugu mwanahabari, ni kweli kwamba kuna ajali ambayo imetokea leo katika manispaa yetu ya Singida, katika barabara hii tokayo Singida kwenda Nzega. Ajali hiyo kama ninavyosema imetokana na huyu sasa ambaye ni Rehema Omari ambaye ni marehemu kwa sasa, aliyekuwa pia amebebwa, alikuwa amebebwa kwenye pikipiki iliyokuwa pia ina uelekeo ule ule ambako gari hili tunalosema lililomkanyaga au kumgonga ilikuwa kwenye uelekeo mmoja, na hivyo huyu marehemu ambaye alikuwa amebebwa kwenye pikipiki alidondoka, na kwa kuwa umbali kati ya pikipiki na gari iliyokuwa inawafuata kwa nyuma ilikuwa ni karibu, hivyo baada ya kuwa amedondoka huyo abiria aliyekuwa amebebwa kwenye pikipiki, gari nalo likiwa tayari limefika eneo hilo kabla huyo aliyekuwa amedondoka hajaweza kuinuka, liliweza kumkanyaga na kupoteza maisha pale pale.
Kwa habari moto moto kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.